Wakati mnamwaga hii kwenye canopies nani, mmeweka conduit?
Zipo.
Mmeshaweka.
Ndio.
Okay. Na mnatakiwa kumaliza hili jengo lini?
Mwisho wa mwezi huu wa kwanza tutakuwa tumemaliza, tutakuwa tumeanza nani hatua ya kuanza kuwezeka.
Au hujanijibu swali. Hili jengo mnategemea kumaliza lini?
Mpaka Machi tutakuwa tumemaliza.
Mpaka Machi. Mkataba unasemaje?
Mkataba ule wa mwanzo umeisha.
Mshauri elekezi kwa Na wewe?
Ni mimi. Ndio.
Na mshauri wa hapa?
Ndio.
Mshauri elekezi wa hapa wa mwanzo, wewe si ndo wa pili?
Ndio.
Yule wa kwanza alifanya mambo ya ovyo sana, na nilimtafuta sana sikumpata. Uwezi ukaagiza vifaa unaacha nondo zinakaa zaidi ya miaka 2 ziko kwenye nyasi. Hata utunzaji wa simenti mule ndani haukuwa mzuri. Zaidi ya mifuko 500 iliharibika. Si unalijua hilo?
Natambua.
Unalitambua. Fanyeni kazi, si mnalipwa? Mbona nyie msipolipwa mnalalamika?
Sawa.
Tufanye kazi engineer. Na huku mnakuja, unaweza ukaja ukapotea, unafanya kazi kwa simu. Waliokuwa hapa haji. Na mimi hapa nimeshapiga sana kelele. Huwezi ukajenga jengo la serikali kama unajenga nyumba ya baba yako. Na Mheshimiwa Rais ameendelea kuelekeza lazima taasisi za serikali tufanye kazi kwa ushirikiano. Haya majengo yalitakiwa ishe 2023. Na malengo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa nataka mwezi 2024 wa vijana wa VETA waingie chuo. Sasa tunasuasua, unaona hapo umefunga nondo, umemaliza mmeziacha, hiyo imekaa hivi kama DC anatembea, hiyo imepinda, unasema na hizo ambao mlizogonga ukiangalia hapo, hiyo imegonga ni siku nyingi. Hata mimi sinajenga. Baada ya muda tena mnataka mlipe fundi afumue hizo aunganishe binding wire. Kwa nini? Kama mnaanza kazi mnafanya, simenti si ipo mwenye nani?
Simenti ipo.
Simenti ipo. Mchanga huu hapa. Kwa nini kama mngemwaga hiyo silabu, mungemwaga na hiyo zikakaukia pamoja? Mkija tena mara ya pili mnamwaga. Sasa hapo unapiga tena unakaa. Hakuna madhara yote kama mngemwaga silabu hiyo ukafunika na hizo nondo, hakuna chochote ambacho ninafikiri hapa. Kitu kingine mnachofanya ni kuhamisha mbao. Mnasubiri hiyo kwenda beba na hapa mbao tunaenda kwa kutegeana. Haikupakauka unakuja. Sasa tujengi hivyo. Mheshimiwa Rais kaleta hapa 1.6 bilioni na hii hela ingekuwa imeshatumika vizuri. Tatizo matirio ya hapa mnanunua mikoa ya mbali, hamnunui Kisarawe. Unaachaje kununua simenti mkoa wa Pwani ndio unaongoza viwanda? Unaacha kununua simenti hapa, unaenda kununua French simenti sijui Dodoma.
Sasa hivi tunanunua hapa.
Mnunue hapa. Hapa kiwanda hicho hapo unaita tu. Unaenda kununua simenti Mbeya sijui mfuko shilingi 26,000. Hivi kweli ingekuwa nyumba ya baba yako ungeenda kununua simenti Mbeya usinunue hapa? Tumhurumie Mheshimiwa Rais, msifanye hivyo.
Milimita 8.
Sasa tukiangalia hapo zimetandazwa milimita ngapi zile? Sio 8 hizo.
Ni 12 hizi.
Halafu
sehemu nyingine ndogo hiyo ambayo nime
na angalia kwenye kona ile. Kona umeweka milimita ngapi ile?
Hiyo ni milimita 8.
Sasa 8 au mimi ndo na makengeza ile milimita 8 kwenye kona, ambapo kwenye kona ndo kuna uzito engineer. Angalia ile pale. Angalia ile ya chini, msifanye hivyo. Msifanye hivyo. Imagine unaweka hapa baada ya muda ndo kama magorofa ya Kariakoo. Pa tunakuja hapa. Gharama ya kuja kuokoa hapa tumeni ni hasara.
Sawa, kabla tujafunga.
Mara ya mwisho umelipwa lini hela yako?
Mwaka jana mwezi.
Unadai?
Sidai.
Fanya basi kazi vizuri. Fanya kazi.
Sawa.
Msilete mzaha kwenye miradi ya serikali. Hata kama pesa zinakuja kidogo kidogo, pesa zinavyotoka hazitumiki kama zinavyotakiwa.